Mimi ni mwalimu mzuri sana wa hesabu, pure mathematics. Hapa nilipowaona tu nikatamani chaki ili nishushe quadratics, functions, coordinate geometry, trigonometry, sequence and series, calculus, differentiation na integration. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, siku moja nipeleke moja ya shule yako unaowaamini kwenye hesabu, nikashushe mada hapo. Nije shuleni kwenu? Haya, mkuu wa mkoa atanipangia tupige algebra. Haya. Lakini nimetambua uwepo wa watoto wetu wana hamasa na nimeona mko na picha bora sana ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Hongereni sana. Ndugu wananchi, kazi ambazo zimetoka kuelezewa hapa ni kazi ambazo zinaleta heshima kwa taifa letu. Ni kazi zinazotambulisha uhuru wa taifa letu. Na ninyi ni mashahidi wa eneo lenu katika wilaya yenu. Lakini mimi ni shahidi wa maeneo tofauti tofauti. Moja, kupitia ziara ninazofanya, lakini pili, wakati miradi hii ikitekelezwa nilikuwa waziri wa fedha. Natambua fedha zilikokwenda kutekeleza miradi hii. Ni kazi kubwa mno ambayo imeonesha dhamira ya dhati ya rais wetu ya kushughulika na mambo yanayohusu wananchi wetu. Yanapokuwepo tu, watu wengine wanaweza wakaona yamejitokeza tu. La hasha. Rais Samia ni rais wa sita wa nchi yetu. Haya mambo yangekuwa mepesi basi angekuta yameshatekelezwa. Tunaongelea nchi nzima, kila ninakopita naiona hiyo mifano. Nikiwa natoa pesa, wakati naelekezwa kupeleka pesa kwenye miradi ya maendeleo, nilikuwa na taarifa ya kwenye vitabu. Sasa hivi ninavyopita napata taarifa ya site ambako utekelezaji wa miradi hiyo imefanyika. Nilipopita Rukwa niliambiwa mkoa mzima haukuwa na hospitali ya wilaya. Lakini ndani ya kipindi cha miaka 4 wilaya zote zimejengewa hospitali za wilaya. Nimekuja hapa Katavi nimeambiwa wilaya zote tena na halmashauri hazikuwa na hospitali za wilaya. Miaka 4 baadaye tunaongelea wilaya zote zimejengwa hospitali 4 za wilaya na hospitali ya mkoa kwa mpigo. Nilipita Tanga nikaambiwa takriban wilaya halmashauri 7 hazikuwa na hospitali za wilaya. Baada ya miaka 4 baadaye halmashauri zote 7 kila moja ina hospitali ya wilaya. Hivyo hivyo nilikopita Kilimanjaro mpaka wilaya zingine kongwe na maarufu hazikuwa na hospitali za wilaya. Miaka 4 baadaye kila wilaya ina hospitali yake ya wilaya. Kwa ujumla wake zimejengwa hospitali za wilaya katika wilaya na halmashauri zake 119 ndani ya kipindi cha miaka 4. Na hili linatuambia jambo moja mahususi sana. Afya ni mtaji wa kwanza katika shughuli za maendeleo. Hospitali hizi ni dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha wananchi wanafuatwa na huduma za afya katika maeneo yao walipo. Vimejengwa vituo vya afya 649 kwa nchi nzima Na hapa Mheshimiwa mbunge ametoka kututajia vilivyojengwa katika jimbo lenu. Zimejengwa zahanati zaidi ya 2700 kwa nchi nzima. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI ametutajia shule za sekondari zilizojengwa zikiwemo shule maalum za wasichana ambapo kila mkoa una shule moja. Nyingine ndio tumeambiwa ambayo imejengwa hapa jimboni kwenu, na leo tumepata uwakilishi wa wanafunzi kutokea shule hiyo. Lakini zimejengwa shule za technical 103 kutoka shule takribani 5 tulizokuwa nazo enzi sisi tunasoma. Lakini kwa ujumla wake zimejengwa sekondari 1300 na zaidi, 1300 plus katika maeneo mbalimbali. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, ukitaka kuwaondolea umaskini wa Tanzania wasomeshe watoto wao. Huo ndio urithi ambaye kila mmoja anaweza akagawiwa. Zaidi ya shule 1300. Lakini pia nimepita hizi shule zilizojengwa zikiwepo hizi za wasichana na zikiwepo hizi technical. Mimi wakati nasoma kule shuleni tulikuwa tunataka tusiitwe sekondari. Tulikuwa tunataka ukitaja Iliboru useme Iliboru Special School. Usiseme Iliboru Sekondari. Sekondari tulikuwa tunataka uachie wengine wengine. Lakini kwa kweli ninyi shule hizi mlizojengewa na Daktari Samia zimekuwa too special, ni special kweli kweli. Standards ziko juu sana. Miundombinu yake, maabara, maktaba pamoja na maeneo mengine yote ya kisasa. Maeneo mengine ukifika unadhani ni chuo kikuu, kumbe sekondari. Lakini si hayo tu, hata miundombinu tumetoka kuambiwa hapa na naibu waziri wa ujenzi, miundombinu ya kisasa ya kufungua uchumi. Zamani Katavi ilikuwa mbali sana. Kupafika Katavi ilikuwa inabidi ujipange kwenda Katavi. Sasa hivi hauhitaji kujipanga, unatakiwa tu kupanga kwamba unaenda Katavi. Na sasa hivi tunavyoongea, fedha ya kufungua barabara ya kuunganisha Katavi na Kigoma yote iko kamili. Itakuwa mkeka kuanzia Mpanda mpaka Kigoma, na fedha yake iko tayari. Kuelekea Rukwa na wakandarasi wako site. Na jana nilikagua daraja likiwa limekamilika la kisasa lile kwa madaraja kwa kule kwetu, yale daraja kama lile pale Sitalike tunaita ni daraja la kwenye video. Tena niwaonye kabisa Wasukuma wenzangu, mkishafika pale kwenye daraja mwache kabisa ule mchezo wa kusema liaonage nzila liaonage nzila, mtatumbukia kwenye maji. Daraja limenyoka. Daraja la kisasa, daraja la videoni. Lakini vile vile barabara zingine zinafanyiwa taratibu za kitaalamu kama ambavyo tumetoka kuambiwa na naibu waziri, ikiwemo hii inayotoka hapa kwenda mpaka Kahama ambayo inapunguza urefu kwa wote wanaoelekea kanda ya Ziwa. Lakini tumeambiwa pia barabara inayopita kule Maji Moto kutokea Mlele kwenda mpaka kule Kibaoni. Haya yote ni mambo yanayoonyesha jitihada na dhamira za dhati za Mheshimiwa Rais za kufungua mkoa wa Katavi na kuwarahisishia wanakatavi kuweza kujiletea maendeleo. Nimeridhishwa na kazi inayofanyika ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Nisisitize tu maeneo machache. Eneo la kwanza nilisema Tanganyika na nimesema pale Kibaoni jana kwenye afya. Imetokea kasumba ya fedha za kununua dawa kupelekwa kwenye hospitali zetu na vituo vyetu, Lakini kila mwananchi akienda kutibiwa anaelekezwa akanunue dawa mtaani. Takwimu zinaonesha tuna utoshelevu wa dawa, lakini mwananchi akienda hospitalini anaelekezwa mtaani kwenda kununua dawa. Huu mchezo haukubaliki. Duka la mtaani linapata wapi dawa ambayo serikali haiwezi ikapata? Jana nilipewa majibu ya kitoto kabisa kwamba dawa zimeletwa kwa jina la kampuni badala ya jina la dawa yenyewe, kwa hiyo ziko store. Wananchi wanapata shida dawa, lakini dawa ziko store. Jibu la kitoto la kijinga ambalo halipaswi kuwa jibu linalotolewa na mtaalamu. Na nimeelekeza kamanda afanye uchunguzi, fedha zote zilizonunua dawa na dawa zilikwenda wapi, kwa sababu haya mambo hatutayavumilia na tutachukua hatua kali baada ya kujiridhisha. Na hapa naendelea kusema zimejengwa hospitali, vimejengwa vituo vya afya. Wekeni kipaumbele kwenye dawa za muhimu ambazo ndizo zinazohitajika zaidi, ili tuwapunguzie kero wananchi ya kuhangaika kupata dawa, kupata matibabu. Wananchi wengine anaenda na fedha kidogo aliyokuwa nayo, mnaihesabia kwenye kumwona daktari, mnaihesabia kwenye kupata vipimo, mnamhesabia kwenye kujiandikisha, dawa unamwambia aende mtaani. Haya ni mambo ambayo hayakubaliki. Lakini pia nimesisitiza kuhusu kutokulimbikiza viporo vya kero, migogoro ambayo imeendelea kujitokeza inatishia undugu wetu kama Watanzania. Kila eneo mzozo, mzozo, mgogoro. Tumeanza kuona hiyo ni sehemu ya maisha. Hilo sio jambo linalopaswa kuendekezwa, ni mambo yanayotishia upendo na undugu na uungwana ambao nchi yetu tumerithi kutoka kwa waasisi wa taifa letu. Nimepita katika baadhi ya maeneo, ukimsikiliza mfugaji akiongea, anaongea kwa namna kwamba kila mfugaji akimwona mkulima anakuwa ameona adui yake. Na ukamsikiliza mkulima, unaona kila mkulima akiongea anaongea kama kila anapomwona mfugaji ameona adui yake, kwa sababu mizozo ya matumizi ya ardhi, malisho, kulishiana mashamba. Haya ni mambo ambayo lazima tuyapatie tiba ya kudumu. Ardhi haiongezeki hata tukigombana. Lazima tupange vizuri matumizi ya ardhi, tumalize migogoro, tumalize utapeli. Utapeli umekuwa mwingi, na wengine wanaotapeli wako kwenye ofisi za umma, na wengine wameaminiwa wafanye kazi kwa niaba ya wote. Nilipopita pale Sitalike nimekuta vijiji vitatu, maeneo yote ya kulima yameuzwa. Yameuzwa na nani? Wenye viti wetu wale wanatembea na mihuri, rushwa, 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 rushwa. Wameuza maeneo yote ambayo walitakiwa wayatunze, maeneo ambayo walitakiwa wao wawe viongozi wa kuyalinda, wameuza kwa rushwa bila kushirikisha vijiji. Haya ni mambo yasiyokubalika. Ndio maana nilipita mikoa mingine kule na mkuu wa mkoa nimeelekeza uendelee kufuatilia uchunguzi kila ambapo wananchi wamenyang'anywa maeneo yao, tujue wale waliotufikisha hapo. Ndio utapeli, utapeli, kuuza maeneo mara mbili, rushwa, rushwa, kutembea na mihuri, unauza maeneo ya kijiji. Wanaweka mitasari mpaka ya watu ambao walishakufa kwamba wamehudhuria kikao. Mliwafufua wakahudhuria kikao cha kuuza eneo. Watu wa aina hii wakishagundulika wasidunde mtaani, lazima wafike kwenye mkono wa sheria. Wanataka kuvunja undugu wetu kwa tamaa na ubinafsi.
Nimesisitiza pia mambo yanayohusu haki za watu. Wengine wakandarasi wanapewa kazi, wanafanya, wanatekeleza mradi, serikali inalipa fedha zote za mradi, wao hawawalipi wale waliofanya kazi kama subcontractors. Wao hawawalipi mafundi waliotekeleza kazi hizo. Malipo wanapokea ambayo yalitakiwa yaende mpaka kwa mafundi, mpaka kwa subcontractors wale, zote wanazichukua. Wanaigombanisha serikali. Wananchi wanadhania labda serikali haijalipa fedha hizo, kumbe serikali ilishalipa fedha ya mradi wote. Mmoja aliyepokea ameamua kutumia zote na za wale waliofanya kazi hiyo ikamilike. Haya ni mambo yasiyokubalika, na hata hapa Katavi kama wapo, mkuu wa mkoa nimeelekeza watu wale ambao miradi imeshalipwa wamechukua fedha zote, wametumia zote, wametumia za subcontractors, wametumia za mafundi, wasakeni. Tena hii wala msirefushe refushe. Ukimpata mkamate, weka ndani mpaka atapike hizo fedha. Wasikuelekeze njia ndefu. Nilipita sehemu moja, mkandarasi ameshachukua fedha ya mradi, halafu anazo fedha zetu, mradi hajatekeleza, halafu anatuelekeza kwamba fanyeni uchunguzi mnipeleke mahakamani. Tunachunguza nini? Tulikupa fedha na mradi hujautekeleza. Nilisema huyu kamata, weka ndani, asiwe huru mpaka atapike fedha alizochukua. Sasa nayasema haya kwa sekta binafsi, lakini nasema na kwa serikali. Wekeni vipaumbele kwenye kulipa kazi ambazo zimeshafanyika. Nilienda mkoa mmoja kule, nikakuta mkandarasi amejenga kituo cha afya. Kituo cha afya kilishakamilika na kinatumika. Yeye anadai kwa zaidi ya miaka mitatu shilingi 800,000. Ni halmashauri gani inayoweza kushindwa kupata 800,000 ya kumlipa fundi? Tanzania wa kawaida ambaye kazi yeye alishamaliza, mmeikubali na jengo mnatumia. Ndio maana mahali pengine nikifika nikikuta hiyo nasema mlipeni hapa hapa, changisheni, mlipeni, kwa sababu mmepuuza kero ya mtu. Sasa haya ni mambo ambayo naendelea kuyasisitiza, lakini ni vyema kila mtu akaendelea kuchukua hatua. Na kubaliana na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili, tumeelezewa hapa kero zingine za kimahusiano, zingine za wanyama wakali, zingine za mipaka. Nielekeze Naibu Waziri Maliasili na timu yako kutoka ardhi pia, waziri, naibu waziri yeyote pamoja na timu ya ardhi pamoja na TAMISEMI. Baada ya mwezi mtukufu, kabla ya bunge, mrudi mje mpitie hizi hoja na hawa wananchi mmoja mmoja, ili mzipatie ufumbuzi masuala ya mipaka pamoja na haya masuala ambayo yanahusu hoja mahususi moja moja kwenye upande wa maliasili na utalii. Mtajadiliana yote, na bahati nzuri wananchi wameweka na namba zao kwa kila aliye na hoja mahususi mje muisikilize. Lakini niwaambie pia wananchi, haya mambo tunayofanya wakati wa ziara hayatakuwa mambo ya wakati wa ziara tu. Nimeona watu wamekuwa wakisafiri toka mbali, mwendo mrefu, kutafuta ziara, kufuatilia ziara ilikoenda. Nimeona wengine wakitoka mikoa ya mbali kuhakikisha kero yake imefika. Nimeona wengine hata wakiandika wakitamani lazima waongee. Niwaambieni, wala msipate shida. Kwanza tutafika mikoa yote. Pili, hata mikoa ambako tulishapita tutafuatilia utekelezaji wa kila kero ambayo mwananchi ameitoa. Mikoa mingine nilikopita tayari nimeshapata majawabu Nimeshapata taarifa, hatua zikiwa zimechukuliwa. Nilipita eneo moja nikakuta wakulima wameshahangaika kudai fedha yao zaidi ya milioni 400 kutoka kwenye chama chao cha ushirika zaidi ya miaka 5. Niliwaambia kabla mwezi haujaisha wao wameshalipa fedha hiyo, na vinginevyo nilisema tutakamata mali zao na wao wenyewe tutawafilisi ili tuwalipe wale wakulima. Ndani ya wiki 2 walikuwa wamekamilisha hayo malipo. Na maeneo mengine nimeshapata taarifa za mtu mmoja mmoja na mambo yao ambayo walikuwa wanayafuatilia. Hivyo hivyo na kwenye miradi ya maendeleo, hivyo hivyo na kwenye maeneo ambayo tumechukua hatua kwenye mambo yanayohusu wanajamii wa maeneo hayo. Kwa hiyo wala msipate shida. Ukishaandika tumeipokea. Tukishaipokea zingine tutapeleka kwenye wizara, zingine tutapeleka kwenye idara zinazohusika kuweza kuhakikisha kero hizo zinatatuliwa. Tunataka kila jambo lipate jawabu. Hatuwezi tukawa na utaratibu wa kuzoea matatizo. Hatuwezi tukawa na utaratibu wa kuzoea kupokea hoja. Unapokelea mkono wa kulia, unageukia mkono wa kushoto, kama umesalimiwa unaendelea na shughuli zingine. Haya hayakubaliki. Lazima tuyafikishe mwisho mambo haya ambayo yanawakera wananchi na yanasababisha kuwaondolea ari ya kufanya kazi za kujiletea maendeleo. Kwa hiyo baada ya kuwa nimeyasema haya ambayo yalikuwa ya utangulizi, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa na Mheshimiwa mwenyekiti, niseme nimepokea salamu ambazo mmesema tumpelekee Mheshimiwa Rais, niseme niwahakikishie nitazifikisha. Na sasa tuweze kupata hoja mbili tatu ambazo zimesalia. Hoja za TAMISEMI tumezipeleka kwa naibu waziri wa TAMISEMI, za kilimo tumezipeleka kwa naibu waziri wa kilimo, na kama mnavyoona ametoka kufafanua, na za maliasili zingine amefafanua, na zingine watarudi kuja kupitia mipaka. Kama ni mpaka unahitaji watu waende site, hauhitaji maneno, kwa hiyo watakuja waweze kuyafanyia kazi hayo. Sasa nimebakiza chache hapa zinazohusiana na mambo ya ardhi, tutasikia mbili tatu, na zingine naibu waziri wa ardhi ama waziri wake watakuja kwa ajili ya kusikiliza. Asanteni sana na washukuru sana. Basi tuanze na